Leo nataka nikwambie kwamba unapofikia kwenye maisha yako, mashahidi wa uongo wakatokea kwenye maisha yako, au kuna watu wakaanza kukushambulia, au wengine wakaanza kukupuuza, au wengine wakaanza kukuchonganisha, tumia mstari huu, Zaburi ya 27 mstari wa 11 hadi 12. Tamka maneno haya: E Bwana, unifundishe njia yako na uniongoze katika njia iliyonyoka, kwa sababu yao watendao mabaya, wanaonitea au wanaoniotea. Usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameondokea, nao watoao jeuri kama pumzi wanataka kuniangamiza. Kusoma Zaburi hii ya 27 mstari wa 11 na wa 12, nakupa uhakika ndugu yangu, njia yako zitaanza kunyoka. Wote wanaokuotea wataanza kuanguka mbele yako. Watesi wako hawatoweza kukutesa tena, lakini wote wanaotoa ushahidi wa uongo ili kukuangusha, ndugu yangu, watakula jeuri yao wenyewe. Maisha yako hapa duniani hutakiwi kutumia silaha za ugomvi na watu wanaokuonea mabaya wala kupambana nao kimwili. Pambana nao kiroho, mwambie Mungu, usiogope. Unapolitumia hili neno litabadili kila system na kitu chochote kinachofanya mabaya kwenye maisha yako. Tumia hii Zaburi ya 27 mstari wa 11 na 12, na kupa uhakika kila pando na chochote kinachofanyika kwa siri kitawekwa wazi, kitaanikwa na kitaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.